Sijajua mpaka sasa hivi wachambuzi ni wangapi au idadi yao iko kwa kiwango gani, lakini mchambuzi ambaye anakuwa akizungumziwa sana na kutupiwa macho mengi na ishara nyingi ni Pablito Mando Escobar kutokea Bongo 5 TV. Siku ya jana katika exclusive ambayo ilifanyika pale Clouds FM, Mikocheni B, Mbosso Khan Mshedede aliunguruma akidai kwamba Elmando kuna vitu alivyozungumza, ikiwemo kusema kwamba sasa hivi kwa sababu Mbosso ametoa albamu kali na audio kali, track zimeshiba vizuri, basi awaze na ajipange kimkakati kwenda kimataifa. Mbosso akatoa majibu akasema, bana Elmando, sijajua kwa sababu gani namuongea vile, kwa sababu kwenda kimataifa sio vizuri, sio nini. Kwa kuna namna fulani pakawa pana kama misunderstanding baina ya Mbosso pamoja na Almando Pablito kutokea Bongo 5 TV. Sasa issue ni kwamba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ame screenshot moja ya maelezo ambayo alikuwa amepostiwa katika peji ya Hot 97, na hii ni redio kubwa kule nchini Marekani, ambapo Diamond amegusia uchambuzi. Yes, okay. Hapa tunaona ni screenshot ya Diamond Platnumz, lakini juu kuna logo ya Hot 97. Hii ni redio kubwa kule Marekani, na redio hii ndio inadili na lile tamasha linaitwa Summer Jam. Lile tamasha kuna watu wengi ambao wanatokea katika ile redio, kina Ibro na vitu kama hivyo, wanatangaza vipindi vya asubuhi vile vinavyotrend. Lile tamasha la Summer Jam hawa pia huaga wanahusika kama waratibu. Sasa hii page ya Hot 97, nimeona kuna screenshot ime screenshotiwa hapo na Diamond Platnumz, lakini kwenye entertainment kuna maelezo yameandikwa Meek Mill says has final independent revealing he only added 13% over a 13 years span, afu kuna mikato juu. Now I'm getting 100% of this CH-T, I got all ownership at Hot 97. Sasa hapa Diamond akasema kuna somo kubwa hapa kwa wanachambuzi wetu wa Tanzania kujua uhalisia wa biashara za lebo zikoje, ili kujua mtu anapokuwa yupo kwa mkataba wa kinyonyaji ama mkataba wa fair deal, itasaidia wakichambua wachambue kwa kusaidia na kujenga industry. Sasa hapa ni kama anajaribu kuwaelewesha wachambuzi kama kina Almando Pablito Escobar ambaye ni miongoni mwa wachambuzi ambaye anatokea hapa Bongo 5 na ana kipindi chake kinaitwa Recap na Mando ambacho huwa kinasimamiwa na producer anaitwa Samiri. Kipindi hichi huwa kinaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sasa hapa Diamond ametoa kama elimu kwa wachambuzi kadhaa ambao wanakuwa wakiwa wanazungumzia maisha ya wasanii pamoja na muziki wao kwa jumla, kwamba kuna vitu ambavyo inabidi wao wanavifanya katika kuchambua ili kusudi kutoa details zilivyoeleweka. Kwa kifupi, Diamond Platnumz ni kama amewawasha watu kama kina Elmando na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Abraham 255 kutoka Bongo 5 TV. Shout sana kwa watu follow page zetu ila kwa siku update zaidi. Hii ni nzito na hii ni kauli kutoka kwa Diamond Platnumz ya kusema kwamba wachambuzi inabidi wazingatie 1 2 3.